Sikiliza nikwambie jambo. Tunapojipanga wiki hii tunaingia kwenye maombi wote.
Amen.
Tunataka tukapakue sana.
Amen.
Mungu alituambia tunaingia nchi ya Kanaani ya maziwa na asali.
Amen.
Lakini akasema lazima utawatoa Perizi, Wahiti lazima waondoke. Akawaambia hivi, mnaingia kwenye nchi ya maziwa na asali, lakini kuna mijitu ina nguvu kule.
Amen. Amen. Amen.
Si ndio alisema Mungu? Akawaambia mjipange sasa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakajipanga vizuri. Akasema nitawatoa mbele yenu Wahiti. Naenda kuwatoa yale majitu. Anaenda kuwatoa walioficha kichwa chako. Anaenda kuwarudisha. Vijana wamekaa wamelala tu, hawaoni hatima yao, hawaioni hatima, hawaoni hatima. Wanaona sasa ndio nilipofikia, ndio maisha yangu ni haya. Nataka niseme hayo sio maisha yako.
Amen.
Leo nataka niseme wiki hii nataka wote tuingie tutumishe misuli.
Amen.
Tukaachie ile hazina pale walipoficha, tunaenda kubomoa.
Amen.
Tunamuita jemedari komando wa vita. Tunaenda kumuita komando. Yesu lazima atoboe. Acha hazina zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Natumisha misuli wiki hii.
Amen.
Nataka nikuambie kuna watu watashuhudia hapa.
Amen.
Nataka niseme kuna watu watashuhudia kwamba baada ya maombi ya wiki hii nimeona mkono wa Bwana.
Amen.
Nimeona nguvu za Mungu. Nimeona baraka zinaachia. Nimeona asali zinatiririka. Naamini kabisa. Yaani wewe maombi tunayoingia Jumatatu kesho utaenda kuona masega ya asali yanadondoka. Sasa yale masega yapo tayari, asali ipo. Sasa inabidi tujipange kwenda kuingia tuking'atwa na nyuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuishi sisi maisha. Hatuwezi. Wakati anachekwa nikamwambia wewe. Kaambia tunaenda kutumisha misuli wiki hii.
Amen.
Ndio Debora, nikasema tunatumisha misuli. Nataka Mungu achie watoto. Shetani achie watoto. Watoto waliotamani achie. Tayari ananionyesha.
Amen.
Yesu anaweza. Ukiamini yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Unaenda kupita komando yako. Lazima avunje vunje misuli yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua unapoomba, omba kama komando.
Amen.
Omba kama
Komando.
Sio natoka toka kwa jina la Yesu shetani. Hivi unaonaje mwenzako anakuja anakupiga anapiga lingumi? Wewe unafika mpaka wewe. Hivi. Unaonaje mzee Mloe? Unaonaje? Mzee Limonga anakuja na ngumi kubwa kwako. Unaambia wewe, unamlembulia na macho. Anaongeza ya pili ya tatu kule. Na atakuonea.